Mfumo mzuri sana. Nikisema tu nimeona umechelewa. Hiki kitu kilitakiwa kifikiriwe siku nyingi sana. Safi sana aliyekuja na hii idea proper, yani proper.
Kwa maana kwamba unafikiri ni faida zipi ambazo wanachama wa Simba wataweza kupata?
Hivi vitu kama kuwa na kadi ambazo unaweza kuzitumia kupata huduma mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kutoka kwenye klabu yako, yani kutoka kwenye ushabiki mpaka kuwa mteja, from just a fan to a customer, ni vitu ambavyo vilitakiwa kuwepo muda mrefu. Ukiangalia klabu nyingine kwa mfano za Ulaya, klabu kubwa, vitu vinafanyika. Ukitaka kununua ticket kwa mfano ya game ya Manchester United, kama una kadi inakuwa rahisi zaidi, unanunua kwa kutumia kadi yako, na hata ukienda uwanjani unagonga tu na kadi yako ndio inakuruhusu kuingia. Una karatasi, una muhuri, una nini. Na sasa manake Simba imechukua wapenzi wake imewapeleka Equity Bank ambapo deposit zao zinawekwa na benki. Ni matumaini yangu kwamba inamaanisha klabu kama klabu kuna faida za kiuchumi ambazo inakuwa inazipata kwa muunganiko wake huu na benki, na inaongeza avenues za klabu kuongeza mapato yake ili kuongeza uwekezaji kwenye mpira, kwa sababu kama unavyojua mpira sasa hivi ni hela, mpira pesa. Kwa hiyo klabu inahitaji as much funds as possible, na hizi ni njia za klabu kuweza kuongeza kipato chake ili tufanyie mambo makubwa zaidi, tusajilie wachezaji zaidi, kuwe na facilities za kutosha na vitu vingine vingi ambavyo vitaifanya klabu iwe mojawapo ya klabu tishio barani Afrika, sio nchini tu.
Simba iko bora sana katika mambo mbalimbali kama haya tumeshuhudia.
Mimi nafikiri waangalie na kujifunza, they should watch and learn. Hizi sio hatua za kubeza. Tunaweza tukabezana kama kawaida kwa sababu ndo mpira, 80% na kwenda juu ni banta, ni mautani. Kwa hiyo tunaweza tukabezana kwa sababu utani ndo sehemu ya mpira wenyewe. Lakini hizi ni hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Ndugu zetu wanatakiwa kufanyia kazi, probably wasifanye kama ambavyo tumefanya sisi kama Simba, lakini wakaja na idea za namna hii kuhakikisha klabu inajitegemea, inakuwa inajitosheleza kwenye njia zake za mapato na sio tupitishane mabakuli kila siku. Ina turn off. Na kwa klabu zenye mtaji mkubwa wa wapenzi na washabiki kama Simba na Yanga hazikutakiwa ziwe zinapitisha bakuli. Namna hii ndo unawachangisha watu, hili ndo bakuli la kisomi. Yes.
Shukrani sana.
Amna naye.